Ujiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaanza kuchangia, ni declare mimi ni mkulima wa parachichi. Wazazi, parachichi, maji na mbolea na miche ya uhakika. Bajeti ya mwaka jana mlituambia mtatoa ruzuku ya miche. Nimeiona lakini sio kihivyo. Wakulima wadogo wa parachichi wanahitaji maji ya uhakika ili waweze kupanga msimu wao wenyewe wa mavuno. Tunahitaji pack house wakulima wa parachichi. Nazungumzia wa Njombe hapa. Na mimi ni mkulima mdogo tu wa Njombe. Sasa naanza kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimewasikiliza wabunge wengi wakichangia hapa. Ni kweli kabisa hawa vijana wawili mimi nawaita wazazi wanafanya kazi nzuri na wametengeneza confidence kwa wakulima, kama ambavyo humu ndani sasa hivi hatusikii kelele za kwenye madini, kwa sababu msingi wake Mheshimiwa Biteko alitengeneza hiyo confidence. Lakini mbali na mipango hii mizuri hapa walionayo, mbali na bajeti ya kilimo kutoka bilioni 200 mpaka trilioni 1.2, pesa hazitoki zote. Simuoni waziri wa fedha hapa. Kazi yetu sisi ni kuibana Wizara ya Fedha kupeleka pesa kwenye maeneo nyeti yanayogusa watu wengi. Leo bajeti ya mwaka huu tusingezungumzia tena trilioni 1.2, ingetoka yote, tungewaza kuongeza iende ikasaidie Wizara ya Kilimo. Tulipitisha mwaka jana trilioni 1.2, imetoka bilioni 664, sawa na asilimia 33. Kwa nini sasa miradi ya umwagiliaji utekelezaji wake isiwe asilimia 27, si 28? Kwa nini miradi mingi ya kilimo isikwame? Kwa sababu hakuna pesa za kutosha. Kuna maeneo ambayo yanagusa watu wengi kwenye nchi hii. Kilimo tunasema kinaajiri zaidi ya asilimia 70 ya Watanzania. Huko tunatakiwa tuweke pesa za kutosha. Unapozungumzia Wizara ya Afya, pesa zake zinatakiwa ziende ya kutosha. Unapozungumzia Wizara ya Maji, pesa zinatakiwa ziende za kutosha. Kuna maeneo ya kimkakati yanamgusa Mtanzania mdogo, lazima tuweke pesa za kutosha. Haya leo wao wana ndoto ya kumsaidia mkulima mdogo, hatuwapelekei pesa. Hiyo ndoto itatekeleza vipi? Ni dhamira njema kabisa, na ni kweli ndio wizara ambayo inafanya nchi itulie, wizara ambayo inalisha taifa, hatuipelekei pesa. Wizara ambayo inaajiri, inatengeneza ajira, hatuipelekei pesa, tunapeleka asilimia 53. Serious? Si bora hata ingefika hata asilimia 70 hapo au 80, 53. Kweli hilo mimi nilikuwa naomba waheshimiwa wabunge wenzangu, lazima tuibane Wizara ya Fedha ili haya malengo mazuri ambayo yamewekwa na hii wizara yatimie, ili wao wamama ambao wanasomesha watoto kupitia kilimo wafanikiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, na haya yote yanadhihirika. Mimi pale kwangu Bunda, Mheshimiwa Bashe, mliahidi kutuchimbia visima 150, lakini mmeweka kwenye mpango kisima kimoja tu cha Misisi kata ya Sazira, vingine vimekwama. Si walaumu, hamna hela, lakini lazima ni wadai kwa sababu wananchi wa jimbo la Bunda mjini wamenituma. Leo bwawa la Bitaraguru linahitaji ukarabati, na mkilikarabati lile bwawa la Bitaraguru ambalo linahitaji milioni 150, kuna project ya kilimo cha bustani hekari zaidi ya 200 zinazofanya kazi hekari 50 tu. Haya lazima tuyaseme. Dhamira ni njema, ndio maana mkatutengea hivi, lakini pesa haziendi, watafanyaje kazi? Lazima tuhakikishe Wizara ya Fedha inapeleka pesa kwenye maeneo nyeti ili Watanzania wawe na uhakika na kilimo. Sasa nimezungumzia hapo visima 150. Nimezungumzia bwawa la Bitaraguru. Lakini wizara ilienda kufanya research kwenye kata ya Waliku kwa sababu ya kuwekeza, kwa sababu lile eneo ni potential kwenye miradi ya umwagiliaji. Umepita mwaka mzima hakuna kinachoendelea. Na mimi kata zangu 7 zile za vijijini watu wanajihusisha na kilimo, na nyinyi mmeyatambua. Tunaomba utekelezaji wake tuone kwenye jimbo la Bunda mjini, ili wananchi waweze kutumia kilimo cha umwagiliaji. Na yapo mabwawa mengi tu yanahitaji ukarabati. Kuna bwawa la Kisangwa, kuna bwawa la Gushigwamara, kuna bwawa la Kinyambwiga. Haya yote yakikarabatiwa, wananchi wa Bunda watanufaika na kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa Bashe, wewe unajua Bunda pale tuna jineli 5 zinazofanya kazi, jineli 2, zingine zote zimekufa. Hizi jineli zikifufuliwa zitasaidia ajira kwa vijana na akina mama wa jimbo la Bunda mjini, na mwanzo zilikuwa zinafanya kazi. Tunaomba mtufufulie jineli hizi. Na kwa taarifa nilizonazo, chama cha ushirika cha mkoa wa Mara kiliomba mkopo wa bilioni 3.7 kwa ajili ya kufufua jineli ya Ushashi, lakini mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea. Kingine, Mheshimiwa Bashe, tuna AMCOS 3 ya Butakale, tuna AMCOS ya Kinyambwiga, lakini vile vile tuna AMCOS ya Kinyambwiga. Hizi AMCOS zote hazina magala. Ikifika kipindi cha mavuno wanakodi. Unaweza kukuta mtu anakodi gala kwa 300,000, 400,000 wakati amepata mavuno ya milioni 1 ya pamba. Tulikuwa tunaomba AMCOS hizi zetu zipate magala ili ziepukane na hasara ya kwenda kukodi. Lakini amezungumzia Mheshimiwa Butondo, zao la pamba limeporomoka. Wakulima wa pamba hawaliziki na hii bei elekezi. Kuna kipindi tulishafika 3,000, leo 1,100, na gharama la zao la uandalizi wa zao la wakulima wa pamba wanatumia gharama kubwa kwenye maandalizi. Mheshimiwa Bashe, nikizungumzia pamba, wewe umetoka kanda ya Ziwa, unaelewa. Na mzazi mwingine Silinde hapo, hata kama walimi pamba, yeye yuko wizarani. Tunaomba mtusaidie zao la pamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna chuo pale cha wanyamakazi kipo Serengeti, kata ya Mchalo, ni chakavu, kina ekari kama 25 hivi. Kile chuo mkikiboresha kitakuwa na uwezo wa kutoa mafunzo kwa wataalamu zaidi ya 20,000 kwa mwaka, waweze kujifunza ni namna gani wataweza kutoa mafunzo kwa wakulima kulima kilimo cha kisasa. Chuo ni chakavu sana sana, Mheshimiwa Bashe. Tunaomba sana wananchi wa jimbo la Bunda mjini mkarabati hichi chuo, na sisi wakulima wa jimbo la Bunda mjini wapewe elimu ya kulima kilimo cha kisasa. Mheshimiwa, la mwisho, maafisa kilimo, wizara yangu, amini idara yangu ya kilimo wana uhaba wa vitendea kazi ya kilimo, wana uhaba wa vitendea kazi. Mheshimiwa Bashe, tunaomba ili waweze kutimiza majukumu yao mazuri. Visima, miradi ya umwagiliaji, nimesema hapo, ukarabati wa chuo cha wanyamakazi, ukarabati wa mabwawa Bunda mjini hiyo, Maghala kwenye AMCOS, jineli zifanye kazi ili uchumi kupitia sekta ya kilimo kwa wananchi wa jimbo la Bunda mjini uimarike, na sisi tuone kilimo ni sawa na kazi zingine. Lakini kwa kweli mnafanya kazi. Kuna mzazi nyuma hapa amenong'oneza, anasema anashukuru saizi ile wazo lake la BBT linaenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.